Tutakuwa na magari binafsi ya wanasimba ambao wataunga msafara, lakini vile vile tutakuwa na bodaboda kama zote kwa ajili ya kuongoza na kufanya msafara. Tunataka kwenda kuizamisha Morogoro, tunataka kwenda kuishangaza Morogoro, tunataka kwenda kufanya balaa kubwa pale Morogoro. Na nyinyi mnatujua sisi sio watu wa kufanya vitu vidogo vidogo. Tukiamua kufanya jambo Simba Sports, tunafanya jambo kwa ukubwa wake, kwa sababu ya ukubwa wa klabu yetu, lakini kumpa thamani mdhamini ambaye amewekeza fedha kwenye safari hii. Kwa hiyo tutakuwa na maandamano ya mabasi mengi, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wakazi wa Morogoro, tarehe 24 anayekwenda kazini aende mapema, kwa sababu kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka majira ya saa 4 saa 5 mji mzima, barabara nzima zitakuwa zimefungwa, mnyama anapita mitaani kufanya hamasa zake. Tukifika Masika, watu wote ambao tupo kwenye magari tutashuka. Masika ni pale roundabout ya kuingia mjini. Watu wote tutashuka kwenye magari yetu na tutaanza kutembea kwa miguu kuelekea eneo la tukio, na tukio letu litafanyika mjini katikati, stendi ya zamani. Tumeamua kufanya mjini katikati ili Morogoro nzima ione kile ambacho wanasimba tunakifanya. Mtu anayetoka Kilakala akipita pale katikati mjini anaona mnyama anafanya jambo lake. Mtu anayetoka Sabasaba akipita pale mnyama anafanya lake. Anayetoka Kihonda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakaa mjini katikati, stendi ya zamani, kufanya jambo letu pale. Kwa hiyo tukifika Masika, watu wote kwenye magari tunashuka, tunaanza kutembea kwa miguu. Pale Masika kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambapo yatagawanyika makundi mawili. Barabara ya kwanza ambapo inaelekea moja kwa moja mpaka stendi ya zamani, itaongozwa na Faida. Tunatembea kwa miguu kwa maandamano, tukiimba na kucheza mpaka stendi ya zamani. Barabara ya pili ni barabara ya Makongoro ambao unapitia Kaumba, unakwenda mpaka soko la Mawenzi, moja kwa moja mpaka stendi ya zamani. Tunakutana wote pale kwa pamoja kwenda kufanya jambo letu. Tukifika stendi ya zamani, kama kawaida, tunafanya hamasa zetu hapo, tunazungumza mawili matatu, na baada hapo chombo inanyanyuka kuelekea Mikumi kwenda kufanya utalii na kwenda kucheza mechi yetu ya kila. Unacheza mechi pembeni amekaa tembo, amekaa twiga, ndio maana ya utalii.